What we do, we normally take the particulars, the ID, because of the age, because we don't allow underages and stuff. So we agreed, we sell the services. We sell the services to them and not the
Velvine Nungari alizaliwa tarehe 13 Machi mwaka wa 1997 akiwa mtoto wa pekee wa Anne Wairimu. Ingawa kuna taarifa chache kuhusu maisha yake ya utotoni, inajulikana kuwa Velvine alikuwa binti mcheshi, mwerevu ila mwenye wivu mkubwa. Mwaka wa 2016 alijiunga na chuo kikuu cha Kenyatta kuendeleza masomo yake. Alikuwa msichana mwenye bidii na ari ya kusonga mbele. Hata akiwa mwanafunzi hakusita kutafuta ajira za muda ili kujisaidia kifedha na kumsaidia mama yake. Hivyo alipata kazi kama mhudumu katika Destiny Gardens and Resort huko Ruiru. Lakini je, ni vipi safari ya kwanza ya uchumba iligeuka kuwa chanzo cha kupoteza maisha ya binti huyu?
Drinks afterwards. Yeah? So she says the next thing she remembers is she found herself at around 5 a.m. Naked inside a hotel in Kiamumbi, and with a lot of pain on the back.
Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Kuwa miongoni mwa maelfu ya wanaojenga jamii hii kwa kulike, share, subscribe na kucomment kwenye kazi zetu. Jumapili tarehe 21 Februari mwaka wa 2021, akiwa kazini kama kawaida, Velvine alikutana na mwanamume aitwaye Joseph Kinwa Murimi, mteja wa kawaida wa hoteli hiyo. Ingawa Joseph alikuwa na mke, alivutiwa na Velvine na kumwomba waende kwenye miadi ya kimapenzi. Baada ya siku mbili, tarehe 23 Februari mwaka wa 2021, Joseph alimchukua Velvine kutoka Kirigiti karibu na Ruiru. Walielekea Quest Restaurant huko Kahawa West walikojiburudisha kwa vinywaji. Baada ya hapo waliendelea hadi Greens Restaurant eneo la Kamiti Road. Mnamo saa 1 kasorobo usiku, Velvine alimuandikia rafiki yake ujumbe akimwalika waungane nao. Hata hivyo, rafiki yake aligairi kwa sababu tayari alikuwa amechelewa kutoka nyumbani. Velvine akaahidi kumpigia simu akirejea, na kwa tahadhari akamuomba rafiki yake ampigie simu mara kwa mara kumjulia hali, akihofia huenda akadhuriwa. Giza lilipoingia, Velvine na Joseph walielekea Senaito Hotel huko Kahawa West. Kulingana na rekodi za CCTV, walionekana wakiwa pamoja kwa mahaba kabla ya kuchukua funguo za chumba mnamo saa 3:30 usiku. Baada ya saa 1:30 hivi, ikiwa ni saa 4:30 usiku, mhudumu wa hoteli alielezea polisi kwamba alimwona Joseph akiondoka hotelini peke yake. Joseph alimwambia wazi kuwa alimwacha Velvine chumbani kwa sababu alikuwa amechoka sana. Akaongeza kuwa hawezi kulala nje kwa kuwa ana mke nyumbani. Kwa kuwa alikuwa mteja wa kawaida na alifahamika, mhudumu hakutilia shaka kauli hiyo. Kile kilichotia wasiwasi zaidi, Joseph alienda na simu ya Velvine na kuacha mlango wa chumba kikiwa hakijafungwa. Siku iliyofuata Jumatano tarehe 24 Februari mwaka 2021, majira ya saa 7 mchana, Velvine alipiga simu kwa rafiki yake akimuomba msaada wa haraka ili apelekwe hospitalini. Haijulikani ni vipi aliweza kuwasiliana. Huenda aliomba msaada wa mhudumu kupiga simu. Rafiki zake walipofika walimkuta akiwa taabani, akiumwa, amechoka na akionekana kana kwamba alikuwa ametiliwa madawa ya kulevya. Mara moja walimpeleka Kenyatta National Hospital. Uchunguzi wa madaktari ulionyesha kuwa uti wa mgongo wake ulikuwa umevunjika vibaya, hali iliyoashiria kitendo cha kikatili iliyofanywa kwa ukubwa zaidi.
Rafiki zake wakishtuka na kugubikwa na huzuni, walikimbilia Kiambu Police Station kuripoti tukio hilo la kusikitisha. Kufuatia tukio hilo, maafisa wa usalama walimkamata Joseph Kinyua kwa shutuma za kumhujumu kimapenzi Velvine, ingawa baadaye aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Unyama aliyokuwa ameutenda haukuwa wa kawaida. Uligeuka mzigo mzito uliobaki kumwandama binti huyo. Mnamo tarehe 9 Machi mwaka wa 2021, Velvine aliaga dunia kutokana na maumivu na madhara aliyoyapata mwilini kufuatia kitendo cha Joseph. Siku mbili baadaye, tarehe 11 Machi mwaka wa 2021, uchunguzi wa autopsy ulifichua ukweli wa kusikitisha. Uti wa mgongo wa Velvine ulikuwa umevunjika sehemu tatu tofauti. Mapafu yake yakawa yamesimama kufanya kazi, hali iliyopelekea kifo chake. Jeraha haya yalikuwa pigo kubwa kwa jamii na mshangao kwa wengi. Zaidi ilizua maswali. Ilikuwaje hakukusikika nduru wala kelele wakati wa unyama huu? Wataalamu walidokeza huenda Velvine alipewa dawa za kupoteza fahamu kabla ya kutendewa mabaya hayo. Kwa uchungu na hasira, sauti za wananchi zilisambaa mitandaoni. Wengi walidai haki ichukue mkondo wake. Jumbe zilienea kila kona ya mitandao ya kijamii zikitumia alama ya reli #JusticeForVesh. Licha ya msukumo wa umma, kulikuwa pia na lawama zilizoelekezwa kwa marehemu. Baadhi ya watu wakisema alijitosa mwenyewe kwenye mtego kwa kujiamini kupita kiasi katika makubaliano yake na mtuhumiwa. Hata hivyo, wachambuzi wa kijamii waliona hili kama ishara ya udhaifu wa jamii, mabinti wakihadaiwa na anasa rahisi, huku wakijikuta mikononi mwa wanaume wasio na nia njema nao. Kashfa hii haikuwa ya kwanza. Majina ya wanawake wengine kama Ivy Wangechi, Nene Mthoni, Purity Wangechi, Josephine Karimi, Ada Nyambura, Lucy Boke, Wilfred Dofo na Mercy Jerono yalisalia kumbukumbu chungu ya waliopoteza maisha mikononi mwa wachumba au wapenzi wao. Swali kubwa likabaki. Je, ni kulelewa kwa mtoto wa kiume kwa kupuuzwa huku msichana akipewa kipaumbele ndiko kimewazalisha wanaume wasiojua jinsi ya kumheshimu na kumlinda mwanamke? Mnamo tarehe 17 Machi mwaka wa 2021, mwili wa Velvine ulipumzishwa kijijini Sabasaba, kaunti ya Murang'a. Marafiki na familia walimkumbuka kama msichana mwenye ukarimu na moyo wa huruma. Lakini ndani ya majonzi ya mazishi, kilio kimoja kilitawala: haki kwa Vesh ipatikane. Kesi hii baadaye ilichukuliwa na kitengo cha uhalifu wa mauaji, yani Homicide Unit, chini ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Joseph Kinyua alikamatwa tena na kuwekwa rumande kwa siku 15 kuruhusu uchunguzi kukamilika. Hata hivyo, mnamo tarehe 29 Machi mwaka 2021 aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Koti ikitupilia mbali ombi la upande wa mashtaka lililotaka azuiliwe kwa siku 30 zaidi. Lakini kutokana na shinikizo la umma, Joseph alikamatwa upya kwa shutuma za kumuua Velvine. Safari hii alipelekwa gereza la Industrial Area akisubiri kesi yake kuendelea mahakamani. Jina hii lilibaki na maswali yasiyo na majibu. Ukweli mmoja pekee ulidhihirika: jamii ilipoteza binti kijana kwa njia ya kikatili, na haki bado ilibaki kusubiriwa.
Sijui nisemeje, ila naomba Mola mterehemezi amlaze Velvine mahala pema peponi. Kuwa makini na zidi kufuatilia kazi zetu. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.